Hawataki kuendelea na ajira serikalini kujiondoa wenyewe na kutafuta ajira sehemu ambazo watapata maslahi bora badala ya kusumbuana na mwajiri ambaye hawezi kutekeleza kila wanachokidai kutokana na uwezo mdogo. Tupate taarifa zaidi.
Amesema ni vizuri madaktari wakatafakari juu ya kila hatua wanaochukua wakizingatia taratibu za ajira na uwezo wa serikali. Rais amesema serikali imekubaliana na takriban madai 7 kati ya 12 yaliyokuwa mbele ya meza ya majadiliano baina yake na madaktari kupitia kamati ya pamoja iliyoundwa. Rais Kikwete amesema hayo katika hotuba yake kwa taifa ya mwisho wa mwezi wa Juni, ambapo amesema majadiliano yamekuwa yakiendelea vizuri kabla ya kuvurugika Juni 12 baada ya madaktari kuyakataa makubaliano yote kwa ujumla na hivyo kuibua mgomo ambao rais amesema sio halali kama ilivyoamuliwa na Mahakama Kuu kitengo cha kazi Juni 26. Rais amesema ni azma ya serikali kuboresha maslahi ya madaktari kama watumishi wengine wa umma, ambapo katika mwaka wa fedha 2012/13 natarajia kuongeza mishahara kwa kati ya asilimia 15 hadi 20, na kwamba kwa sasa haiwezi kutekeleza madai ya nyongeza ya mishahara ya madaktari kutoka shilingi 900,000 hadi kufikia shilingi milioni 3.5 kwa daktari anayeanza kazi, pamoja na posho ya nyumba asilimia 30 ya mshahara na posho ya mazingira magumu asilimia 30.
Daktari anayeona kwa hawezi kufanya kazi serikalini bila ya kulipwa mshahara wa shilingi milioni 3.5 awe huru kuacha kazi na kwenda kwa mwajiri anayeweza kumlipa kiasi hicho. Na sisi serikalini tutamtakia kila la heri. Hana sababu ya kugoma ili ashinikize kulipwa mshahara, asisumbuke bure, kwa sababu mshahara huo hataupata. Isitoshe, hana sababu ya kuwa na mgogoro na mwajiri ambaye hana uwezo wa kumlipa anachokitaka. Kwa nini wewe kila siku na mazingira ya kugombana na mtu ambaye hana uwezo wa kukulipa? Huna sababu ya kumpa usumbufu mwajiri wa kukuandikia barua kujieleza au kukuachisha kazi kwa kutokufika kazini kwa sababu uko kwenye mgomo.
Rais pia ameelezea kusikitishwa liita la kinyama la kutekwa na kujeruhiwa kwa mwenyekiti wa jumuiya ya madaktari, ambapo amesema si mila na desturi za Watanzania na kwamba ameagiza uchunguzi kufanyika ili kubaini ukweli wa tukio hilo.
Watanzania hatujazoea mambo ya namna hii. Nimeelekeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina ili ukweli ujulikane. Nimesema kuwa ningependa ukweli huo ujulikane mapema ili tuondoe wingu baya na kutiliana shaka na kulaumiana kunakoendelea hivi sasa. Natambua kuwa serikali nayo ni miongoni mwa yanayotiliwa shaka katika orodha ya wanaotiliwa shaka kwa matatizo yaliyompata Dr. Ulimboka.